Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako niombe. Mungu uliye mtakatifu, jemedari wa vita, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalitukuza mno jina lako kwa kunipa neema kufika mahali hapa. Baba, nimekuta wazazi wangu wako hapa na vijana wenzangu na watu wa levo na lika mbalimbali na makabila mbalimbali yamekusanyika mahali hapa. Bwana Yesu, hakuna usiyemjua, kila mmoja unamjua mpaka kwa jina lake, na mahitaji ya kila mmoja unajua, kila hatua unajua. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wakabidhi wakina mama na wakina baba mikononi mwako, na kabidhi kanisa hili na mipango ya kanisa hili mikononi mwako. Naondoa kizuizi cha kila namna kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Naondoa magonjwa ya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Naondoa vita ya kila namna yoyote na mashambulizi ya kila namna yoyote kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Naiachilia damu ya Yesu katika hii sakafu na katika hali ya hewa na anga hili na nyumbani kwao, mahali pao popote. Naiachilia nguvu ya damu ya Yesu ndiyo iamue kila kitu wanachofanya katika maisha yao. Naomba uzima katika kazi za mikono yao. Naomba uzima wa kibali cha neema katikati ya maisha yao, watoto wao popote wanapokwenda, wazazi wao na ndugu zao wote wanaozungukwa nao. Naomba neema yako Bwana ya ushindi katikati ya maisha yao. Wape uzima watumishi wa kanisa hili, wape uzima kamati tendaji, wape uzima wanaofunga na kuomba na kulipenda hili kanisa, wape nguvu wasichoke. Achilia neema ya kutokukata tamaa, wasichoke wala kusimia mioyo yao. Hebu achilia Mungu neema ya kufanikisha mipango ya hili kanisa kwa damu ya Yesu Kristo wa thamani. Nami naipanga madhabahu, naomba neema ya Bwana kuhakikisha Mungu watoto wako wanavuka, e Mungu, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu huu, hatimaye vitu vionekane viwe halisi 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Wengine wamekaa mbali sana, viti wakati viko wazi hapo. Haleluya, tuko mbali sana, tuko mbali sana, kuna viti viko wazi hapo. Unajua mwalimu kumfundisha mwanafunzi akiwa mbali kama kule, sidhani kama anaweza kufundisha vizuri, bila shaka atakuwa anafuata kule kule. Haleluya. Ingempendeza Mungu tungekuja tungekaa kiti cha kwanza. Kibiblia wanasema hiki ni dhahabu, ni kitu cha kwanza. Malaika wanapotembelea weza kaanza katikati, wanaanza kiti cha mbele, wanafuata kinachofuata kinachofuata. Yaani ingewezekana ungesogea hapa ili tujifunze vizuri. Wateule wa Bwana, huko ni mbali sana, tuje tukae hapa, kuna viti viko wazi. Tukiacha wazi mbele, shetani anajua kutumia sana nafasi hiyo. Haleluya. Si vizuri kuacha viti vya mbele, sio vizuri. Hata kama utakosa amani, uwe na amani tu. Labda walio na watoto wanaonyonyesha kwamba watatoka mara mbili mbili, lakini viti mbele sio vizuri kuviacha. Kanisani kwangu huwa siachagi viti mbele, hivi ndio vinakuwa vya kwanza, kinafuata kinafuata, wanaochelewa wanafuata nyuma, si ndio jamani? Haleluya. Si vizuri kuacha nafasi mbele, sio vizuri sana. Kama una amani waweza kuinuka tu tunapoweka sawa, lakini huwa ninapofundisha napenda sana sana kwamba wanakuwepo watu wa kuandika, wa kuandika. Mtumishi wa Mungu Danieli 9 mstari wa 2 anasema, mimi Danieli katika kuvisoma vitabu vingi sana nalifahamu miaka ambayo Mungu alisema na nabii Yeremia kwa ajili ya Yerusalemu. Yaani anazungumza, ina maana alikuwa ni msomi wa vitabu. Daniel alikuwa ni msomi wa vitabu. Anasema mimi Daniel katika kuvisoma vitabu. Ukisoma kitabu hicho cha Daniel 9:2 utakuta anasema hivi. Haleluya. Lakini pia Mtume Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 13 anasema habari za vitabu, anasema Timotheo, ujapo kutoka huko, nilipokuwa huko nilivisahau vitabu vyangu vile nilivyoandika andika, nilivyokuwa nikivisoma. Haleluya. Kwa hiyo kusoma na kuandika ni jambo la muhimu sana. Ukisoma Timotheo wa pili 4 mstari wa 13 utakutana na jambo la vitabu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuandika, ukipata neema kuandika ni kuzuri sana, kwa sababu mimi mwenyewe pasipo kuandika nisingekuja hapa na maandiko, nije tu kichwa kichwa kwamba nitakuwa nahubiri kama serikali fulani hivi. Lazima niwe na maandiko. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabla ya mambo yote katika maisha yako mwaka huu, inawezekana mwaka uliopita ulikuwa hivyo hivyo, sio kwamba eti haufanyi vizuri. Tumekuja ili kuimarishana na kuyajua zaidi na zaidi. Tunaendelea kuchimba zaidi, hatuachi, tunaendelea kuchimba zaidi na zaidi. Kama unaona neno linarudia, ujue ni kwa ajili yako wewe, na maana hujalitendea kazi, kwa sababu imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Haleluya, haleluya. Ombea kila kitu unachotaka kufanya. Haleluya. Ombea kila jambo unalotaka kulifanya, kila jambo. Haleluya. Hata kama hilo ni somo la mwaka huu ambalo unatakiwa ulifanyie kazi, uwe ni mtu mwenye matendo. Usifanye kitu chochote pasipo maombi. Watu wengi walienda kukopa mikopo bila maombi, wanajuta mpaka leo. Watu wengine waliwakataza watoto wao mahali Mungu alikosema uende, wanajuta mpaka leo. Na watu wengi sana wamekwama kwa sababu ya kutokuomba. Na ukiona jambo lolote linakuja halikupi nafasi ya kuliombea, hilo halijatoka kwa Mungu. Nikufundisha mambo. Ukiona jambo lolote limekuja halijakupa nafasi ya kuliombea, yaani halijakupa nafasi ya kuliombea, omba kwanza, na Mungu atakuonyesha na jinsi utakavyokaa pale na siku zako atakavyoishi pale, atakuonyesha. Somo letu, ukithamini thamani inaongezeka. Yaani ukithamini thamani inaongezeka. Hivyo hivyo tu, ukithamini thamani inaongezeka. Alafu ndipo nikufafanulie vizuri upate kunielewa. Ukithamini thamani inaongezeka. Nitakufafanulia vizuri utanielewa. Ukithamini, yaani ukithamini kitu thamani inaongezeka. Haleluya, haleluya. Ninapokuambia ukithamini kitu, unavyoniona hapo, ukiniona na kunichukulia kama huyo ni asfalti, ni asfalti tu, ni asfalti tu, ndivyo utakavyopokea upako niliyobeba. Haleluya. Utakavyonithamini kwamba huyu ni asfalti tu, jinsi unavyonithamini hapo ulipo, na ndivyo unavyopokea upako Mungu alionibebesha, ndivyo unavyopokea neema ya Mungu alionibebesha. Ukiwathamini wazazi wako, ndivyo watu wengine wanavyowathamini. Ukiwadharau wazazi wako, ndivyo watu wengine wanavyowadharau. Ukimheshimu mtumishi wako pale, ndivyo watu wengine wanavyomheshimu. Ukimheshimu, yaani ukiongeza thamani ya kumheshimu dikoni wako ambaye mchagua kuongoza, ndivyo watu wengine wanavyomthamini. Ukithamini kitu, unajua jinsi ya kukibeba kitu cha thamani. Nikibeba kitu kilicho cha glasi, ninajua nikikibeba kwenye hii kurani kitavunjika. Na thamini nabeba kwa ustadi mkubwa. Ndivyo inavyotendeka, ndivyo unathamini Yesu aliyobeba, ndivyo unathamini wazazi wako waliokuzaa, ndivyo unathamini mtumishi wako anayekuongoza, ndivyo uthamini watu ambao unajua kabisa huyu ni mke, huyu ni mume. Ukimthamini kuna kitu kimeongezeka. Haleluya, haleluya. Utanielewa vizuri. Ukutani na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tu atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akala. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, nimesema leo hii, yani ili mjue, maki unaweza kusema anafundisha ile somo. Yani nataka nikwambie hivi, hata mchungaji jina lake ninarudia rudia kuuliza hivi, baba mchungaji umesema unaitwa nani? Haleluya. Usije ukasema haleluya, haleluya, haleluya. Huyu mwanamke Mshunami na huyu mtumishi wa Mungu alikuwa akipita pale siku zote, alimuona tu ni wa kawaida, alimuona ni wa kawaida tu, Akamwambia mtumishi wake Gehazi, akasema hivi, wewe hapo bila shaka huyu mama kuna kitu anataka. Hebu mwite tumtendee nini, tumwambie nini afanye kwenye maisha yake. Baada ya kuongeza tu thamani. Haleluya. Ukiongeza thamani mahali popote, wazazi wako walipoongeza thamani ya wazazi wako. Haleluya. Mume wako ongeza thamani, mke wako ongeza thamani. Unavyomdharau na wengine wanamdharau. Ndio kuna watu wengine na unakuta anamsema mpaka mama yake. Anasema mama yako wewe umjue? Wewe unamsikiliza mama yako wewe? Hamjaisikia hiyo. Wewe unamsikiliza mama yangu, mama yangu wewe usimsikilize. Yaani anamsema mpaka mama, yaani amemshusha. Haleluya. Kwa hiyo wewe nataka nikwambie, ongeza thamani kuanzia leo, ongeza thamani, ongeza thamani kwa watoto wako, ongeza thamani kwa wazazi, ongeza thamani kwa wachungaji. Ukimthamini mchungaji upako aliyobeba. Wewe hapo unakupanda, nakwambia jinsi ya kupanda. Unaweza kuwa unapanda kwingine lakini umesahau. Kuna mahali pengine natoa mfano, nasema hivi, kuna watu wanatoa kwenye harusi shilingi 70,000, 200,000, 300,000, 400,000, harusi ya mtu mwingine hajawahi kumtolea, yani kwamba aseme mama, nina kamati huku ya harusi ya watu wenzangu ya 200,000. Sasa nataka kabla hiyo 200,000 sijaitoa, nitoe kwako kwanza. Nataka nikwambie una thamani. Umethamini vitu vingine badala ya vitu vinavyoweza kufunga milango. Tunapokwenda kupanda ukaisemesha hiyo sadaka, yale niliyosema kwenye hii madhabahu nikayatende. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wametoa sadaka kubwa kwenye harusi na kwenye kundi vitu vingine ambayo hajapanda kitu chochote. Panda kwa wazazi wako hiyo hela ya harusi 70,000, panda hiyo 80,000, panda hiyo shilingi 50,000. Uone kama mama yako hajaenda kupandiwa madhabahu ya baraka. Usitafute baraka za serikali, hiyo ndio baraka original special iliyobebwa na wazazi. Haleluya. Huko ndiko kupanda. Kuna watu wamepanda sehemu zingine zisizokuwa na kitu. Niko hapa, familia yangu imejua kama niko hapa. Ninapoenda kwenye mkutano wowote lazima nimwambie mama yangu mzazi, mama, ninaenda kwenye mkutano. Mimi yuko baba, baba alikufa zamani. Mama, naenda kwenye mkutano, ninaomba unibariki. Haleluya. Nimetuma na sadaka yangu, naomba baraka zako. Anasema mwanangu, nenda. Haleluya. Ninaenda. Mikutano iliyo karibu karibu, anasema lazima nifunge safari nije. Nijue kwamba nisijue na kuja tu, anaketi. Anakuwa ananisikiliza, anasema huyu ndo mwanangu, huyu ndo mwanangu. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie jinsi ya kupanda. Ukiongeza thamani kwa huyu baba hapa, usione kama ni yeye jinsi alivyo. Umebeba vitu vyako unataka kwenda kupanda. Nenda kwa baba mchungaji special, sio baraka anazoachilia ili hapa hizi. Iko baraka special aliyoibeba kwenye mkono wake. Kuna baraka unazosikilizaga nikiwa redioni unasikia kwenye redio, lakini ziko baraka unasikia hivi nikiwa hapa, lakini ziko baraka nikiwa hapa na achia mkono namna hii. Hii baraka haifanani na ile baraka ya kwenye redio. Na mimi nakuambia Ya kuongeza thamani. Yule mama akasema, hapa huyu mtu hawezi kusema. Mbona kila siku nampa chakula hasemi kitu chochote? Inawezekana mtumishi kuna kitu nampa, lakini hasemi kitu chochote. Haleluya. Wewe fanya kitu, mimi nakuambia na wewe kuna kitu nakiona cha kufanya. Haleluya. Na mimi naomba uwe na imani yenye matendo, sio imani isiyo na matendo. Haleluya. Ninapokuja hapa asubuhi, nimepitia pale Meta. Ikiwa jana kuna nani inaendelea, kuna semina inaendelea pale kanisani, nikapigiwa simu na mama mmoja alikuwa ni Muislamu. Nashuhudia mahali hapa kwa sababu ni kanisani kwangu, na ujue kwamba watu wanaliamini neno sana la wa Moraviani kuliko unavyofikiri, kwa sababu wanajua watu walikuwa wanatudharau sana, lakini tumemshikilia Yesu. Na mimi nakwambia mshikilie kweli kweli, mshikilie Yesu. Unajua sisi tulikuwa watu wa kudharauliwa. Haleluya. Tulikuwa watu wa kudharauliwa. Hata baba naelewa kwamba walikuwa ni watu wa kudharauliwa, lakini baada ya kuona yanayotendeka kwa Moraviani, watu wameliamini neno la Bwana sana. Haleluya. Amenipigia simu jana mama mmoja akanipigia simu akasema, nimetafuta sana namba yako nimeipata, lakini mpaka sasa hivi hapa ninapokuambia niko hatarini, wananipeleka hospitalini, wameniambia mtoto amejichafulia huko tumboni, sijui yuko hai ama hayuko hai. Lakini siku ya nyuma usiku wake alinipigia simu, achana kusafiri, alinipigia simu kwamba bwana, nimetafuta namba yako, nimeona uniombee, nimeamua niachane na Uislamu niwe Mkristo na wewe ndio baba yangu wa kiroho. Nikasema sawa, tukawa tumeomba tumeomba tumeomba. Tunapoomba akasema, nikasikia alikuwa na tumbo la miezi 10 inaenda kwenye na mbili. Haleluya. Tumbo ni kubwa. Kwa hiyo anasema tunapoomba vitu vinakatika, vitu vinakatika. Jana aliamua kuongeza thamani, akatuma sadaka yake kwenye simu, akasema kuna neno najua bado hujasema, naomba tamke neno la mwisho. Nikawa ninaomba kuliko kushukuru. Jioni akapelekwa pale Meta. Sasa mimi nikiwa pale nikatoka nikawacha baba askofu, nikaingia ndani kuomba. Yaani kitu kinachofanya niache vitu vingine vyote ni ile sadaka, ile thamani yake iliyoonyesha. Nikatoka nikajifungia kwenye chumba cha kuomba. Wananitafuta sema mlezi ameondoka hapa, ameenda wapi? Mimi niko huko, nimeacha, nimezima vitu vyote. Yaani akili yangu na moyo wangu vyote nimegeukia kwa yule mama. Ni thamani yake. Nikamwambia Mungu, nitauficha wapi uso wako usipofanya niliyosema mbele zako? Mungu akaniambia nitafanya. Ninaenda asubuhi, nimepita pale, nimekuta ameweka mtoto. Nilipoingia pale nikasema mimi ni mtumishi, nimeingia pale ndani, nazunguka nazunguka, nikasikia mtumishi niko hapa, mtumishi niko hapa. Haleluya. Nasikia mtoto mama. Nikasema huyu ndiye Mungu. Nimeona mkono wa Bwana. Nimeona mkono wa Bwana. Haleluya. Ukiongeza thamani, ukiongeza thamani kuna vitu, yaani huwa ni kupanda, kapanda kwa wazazi wako. Tutapanda hapo kwa namna ya kusemesha hili jambo. Hii sadaka hiyo inakukumbusha kufanya haya, inakukumbusha. Haleluya. Msamini mume wako, samini watoto wako, samini, usiwadharau familia yako, usidharau wachungaji wako, usidharau mitume wako, usidharau manabii wako. Haleluya. Haleluya. Ninataka nikwambie, ninazo shuhuda nyingi ninapohubiri kwenye mikutano huko. Siku moja mwezi wa 8 nimeenda, nakwambia kupanda, nimeenda kijiji fulani, ninapofika tu kuna mtu mmoja alikuwa hasemi. Nakupa ushuhuda wa kupanda kwa namna hii. Alikuwa hasemi. Alipokuwa hasemi, tumefika pale, akamtuma mke wake akasema hao wageni waliofika huko, akachuma mboga kwenye mfuko wake. Yeye ni mkulima wa bustani, ametuma mfuko mboga. Ni somo ndio la kufundisha vitu. Yeye aligundua hao watu sio wa kawaida waliofika kwenye mji wetu. Akatuma mboga kwenye mfuko, tukabeba mboga zile kwenye mfuko, akasema naomba ziwe za kwanza kuliwa, hata kama mkidogo vitu vyenu vizuri, naomba hii mboga iwe ya kwanza kuliwa. Mwambie yule mtu asiyezungumza ametoa. Haleluya. Mimi nikawaambia ile kamati, nikasema jamani, mwanze kupika hii ndio tuwe, yaani kiwe chakula cha kwanza. Mboga zake tukatengeneza tukala. Usiku ule tukiwa tunaombea ule mji, Mungu akatuonyesha mambo makubwa sana. Haleluya. Nakwambia habari za kupanda. Yule mtu aliamua kupanda kwa namna, yaani kutoa vitu. Usiwe mgumu sana katika kutoa vitu. Katika kutoa vitu kuna vitu vinafunguka kwa mtumishi aliyebeba neema yako. Haleluya. Akatoa tukala. Usiku Mungu akatuonyesha. Kulipokucha siku ya pili, yule mtu siku ya tatu Yeye mwenyewe akasema hivi, nimekuja ninayo mambo mawili. Hazungumzi na maneno na namna hii. Sauti haipo kabisa. Sio kwamba nakwambia, nakwambia kitu ambacho ni cha kwangu. Haleluya. Ambamo natembea. Akawa ameongeza thamani. Mimi ninalia yule mtu nahitaji kumsikia ninavyomuona mimi kimaisha. Lakini amekuja pale ameongeza thamani ya ile mboga kwanza, naona ni kitu kikubwa sana hicho tu kwa siku tunapofika. Akasema ninayo mambo mawili. Wewe unaishi mjini. Naomba ukirudi mjini ukanitengenezee vile vyuma vya kupasulia kuni vitatu na nyundo ya kilo 3. Yaani ananiambia hivi vitu na nyundo ya kilo 3. Hivyo vitu vitanisaidia katika maisha yangu. Nimekuwa ombaomba, nimechoka. Nifanye kazi ngumu ngumu mwenyewe kwa sababu nina nguvu ila sisemi. Ili ukiomba jambo la pili, ukiniombea, nimesikia habari zako unakopita. Ukiniombea nikasema, hilo ni jambo la mwisho, ndio mtihani huo sasa. Nikisema mimi sitakuwa ombaomba kwa watu. Unanielewa? Nikasema hivi, yuko Mungu mbinguni ambaye anajua kiungo ambacho hakipo kwenye mwili huu mpaka useme. Haleluya. Hebu piga magoti hapa. Nikageukia ukutani. Nilipogeuka tu ukutani machozi yakanidondoka. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuwe ukiongeza thamani, kwa sababu alipanda ile mboga yake inatikisa madhabahu na mbingu zinajua. Nilipogeukia ukutani nikasema, Mungu, unajua kiungo ambacho hana huyu baba. Na kama unakijua kiungo ambacho hana, na mimi umenituma hapa ili jina lako litukuzwe. Na mimi naomba kwa jina la Yesu kiungo kitoke. Roho Mtakatifu shughulika na viungo ambavyo havipo. Yule mtu nikamwambia hivi, hebu sema Yesu. Akasema Yesu. Sema Yesu. Akasema Yesu. Akataka kukimbia. Nikamkamata. Nikasema nataka kuona muujiza huyu. Nikamrudisha tena pale pale, nikasema kata kwake. Haleluya. Nikasema sikia, sema Yesu. Akasema Yesu. Nakwambia habari za mimi mwenyewe. Akasimama akasema Yesu. Nikalita jina lake akataja, jina la mama yangu akataja. Yule mtu akasema mpaka leo anaongea. Ndugu zake wakamnunulia simu, ndugu zake wakampa vitu, watu wakafanya naye kazi. Mpaka sasa hivi anafanya kazi zake yeye mwenyewe. Vile vyuma nimempelekea juzi, kwa sababu alisema nikisema kwanza. Haleluya. Akafunguliwa kwanza kusema nini kilichofunguliwa? Ile sadaka aliyosema. Haleluya. Haleluya. Anaongea mpaka leo. Anafanya kazi zake mpaka leo. Sasa ule mkutano, kwa sababu ya ile tukio, nikasema leo usiende kutangaza. Mungu amenipa neema, amenipa gari la kuhubiria Injili, ambapo nasimama kwenye gari na hubiri Injili. Kwa viwango alivyonibarikia Mungu mwenyewe katika kanisa hili la Moravian alikoniitia Mungu. Nikasema leo gari nyamazeni. Huyu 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 akaita watu wakajaa hapa. Mkutano zikawa zimebaki siku mbili, palikuwa hapatoshi. Yaani bila ulinzi nilikuwa sitoki. Haleluya. Nini? Yule mtu tukauona mkono wa Bwana. Nini? Aliongeza thamani. Haleluya. Haleluya. Ukiongeza thamani na maishani mwako, elewa ya kwamba katika maisha yako wako manabii. Ukisema kwamba hawako manabii, Mungu hawezi akateremsha kitu kwa mtu yeyote kwa ajili ya kanisa hili. Kuna watu special ambao nataka nikwambie, kuna watu ambao wanadanganya sana, usiwasikilize.
Jua kama hii ni zaka. Haleluya. Haleluya. Ukiongeza thamani, nataka nikufungulie kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Tunazungumza habari za tunapoelekea kupanda, lazima tuwe na kitu, lazima uwe na kitu, uwe mvumilivu katika kila unalolifanya. Hilo nitalifundisha sana siku ya Jumapili. Lazima uwe mvumilivu. Ukipanda kitu lazima ujue kitakaa miezi 9. Ukipanda kitu lazima ujue kitakaa miezi 3. Ukipanda kitu unajua lazima, hata mimi nakaa miezi 9. Huwezi kuanza kuisubiria miezi 3 kwamba sasa nataka mtoto, nataka mtoto. Kila kitu kina muda wake. Haleluya. Hili jengo lina mpaka huu. Sulemani alijenga miaka zaidi ya 40. Miaka mingi alijenga. Kwa hiyo hili jengo na mipango mingine yote lazima kila kitu tukifunge kwenye muda, kwenye muda. Hiki kitadumu miaka 2 tunakifunga, hiki kitadumu miezi 8 tunakifunga, hiki kitadumu. Tunapanda sadaka ya kumkumbusha Mungu kama Suleiman alisema, Mungu, ikiwa watu wako watakaoingia mahali hapa, yeye alikuwa analiombea ni kanisa. Hayo mambo najua nayo baba mchungaji ndiye anayeombea kwamba watu wanaoingia mahali hapa wawe ni wazima wapate afya. Anaipanda naye sadaka yake hapa kwamba Mungu, ikiwa watu watakaokuwa wanaingia mahali hapa, Yesu naomba uachilie uzima kwao kwa sadaka hii niliyoibeba na kuishika. Hao watu wanaoingia hapa wawe wazima, wasiumwe, nisiende klipu za hospitalini hospitalini nini, hapana, naitoa na sadaka hii hapa, anaipanda. Hakuna Mungu watu wake. Haleluya, amepanda sadaka. Haleluya, haleluya. Ninakwambia haya, mimi ni mtumishi tena natumika mahali pa vita. Ninakwenda mahali nisipokuwa na mtu, afu watu wanakusanyika. Hebu elewa vita inavyokuwa kubwa. Makanisa yetu yana utaalamu wa kukusanya kwamba wengine watatoka Meta, wengine watatoka, yani kwaya ina watu 40, unajua wanakuja 40, wanajua ndio maana wanaandaa chakula cha watu idadi wanaoeleweka. Mimi nakwenda mahali nisipojua, wakikusanyika watu 1000 ni wao, wakikusanyika watu 800 ni wao, 200 ni wao. Kwa hiyo ninahubiri sehemu za hatari. Haleluya. Ambapo sina mtu ndipo naposimama. Kwa hiyo ninaelewa ni maombi ya namna gani naombea mji ambao sina mtu. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, niko hapa kwa kusudi la Mungu. Kuna mtu namvusha mahali hapa. Ulikuwa hupeleki sabuni kwa mama, anza kupeleka, anza kusamini. Mama akiingia chumbani akisema mwanangu huyu aliyeleta sabuni tatu hizi, alafu kitenge cha 30,000, ambapo huku unapeleka kwa watu wax, unapeleka kwa watu 50,000 70, ambayo kwa mama hujaipeleka 30,000, ambayo akanunua kitenge ambacho asema huyu mwanangu, hizi yebo za mwanangu, hizi sendo za mwanangu, hayo mkumbuke huyu mtoto asizulike huko aliko, mkumbuke huyu mtoto huko aliko asikutwe na kesi, mkumbuke huyu mtoto aliko asikutwe na dhuluma, mkumbuke huyu mtoto huko aliko asikutwe na watu wabaya. Nakwambia hivi, ongeza thamani, ongeza thamani kwa wazazi, ongeza thamani kwa watumishi, ongeza thamani kwa watoto wako, ongeza thamani hasa eneo la wazazi na wahitaji, watu ambao wanaweza kuhitimisha madhabahu. Kuna watu wengine ambao unatoa sadaka, analaumu na kunung'unika, wala hana muda wa kukuombea. Haleluya, hana muda wa kukuombea kwa sababu bajeti inagonga milioni 10, wewe umetoa anarudi kwenye milioni 7 7. Hakuombea na kukuombea, anasema yani watu hawatoki, watu hawatoki. Nenda kwa mama na 70,000, mwambie mama, hii sendo nimekununulia, nunua hata vile vitenge vya Tunduma Tunduma vya shilingi 10,000 10,000, nunua vinne 40,000, tofautisha marangi tofauti tofauti, alafu nunulia sendo ya shilingi 15,000. Nenda mama analia siku na mchana, saa ya ndani anakimbia madhabahu huko alikopanda. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie watu wamefungwa eneo hili. Anataka baraka za kina nani wamekuja wote. Wote tuwabariki. Utabarikiwa baraka za sekunde, afu kesho tena unalia. Ndio maana hakuna baraka za kuendelea. Sisemi kwamba utoi. Sisemi kwamba utoi. Nataka ni kama unatoa, endelea kushikilia, panda mbegu, shikilia sana ulicho nacho. Haleluya. Haleluya. Nazungumza kwa mapana, tunapoenda kupanda ujue vitu vya kufanya. Haleluya. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20.
Na nabii huyo lazima awepo, hata ukitabiri tu mwenyewe, hata kama sio nabii, maneno yanayotamka yote yanafanyika. Na ndio maana wanasema watu wanasema nimeona Tanzania mabaya yanatokea. Pale ni yeye mwenyewe anatabiri mabaya yatokea. Haleluya. Kwa sababu kila neno linalotamka linazaa kitu. Mabaya yatatokea mwezi unaofuata. Si umetabiri? Yanatokea. Watu wanashindwa kulinda ulimi. Mimi niliambiwa na mtu mmoja aliyetoka mbali, akaniambia, mwanangu, naomba ulinde sana kinywa chako, kila unalotamka linafanyika. Kwa hiyo uwe na mipaka, usiwe unasema sema kila unalotamka mwanangu linaumiza. Nikasema kwa nini? Alikuja ni mtu huyo akasema, mimi nilikuja pale kwenye mkutano nikitaka kusubiri ule mkutano, kila ulilokuwa unatamka ukisema moto moto ulikuwa unatokea, tunapata shida kweli. Kwa hiyo uchunge sana, usije ukawa unawatamkia watu ovyo ovyo maneno haya, kwa sababu kuna kitu kitamuka. Ina maana nataka nikwambie hivi, kila unalotamka linafanyika. Watu wanapotamka wanajitabiria wao wenyewe, wanaanza kusema si nilitabiri, hamkusikia nilipotabiri? Ni kweli kutabiri ni nguvu. Mimi nikisema wewe Mungu akufanikiwe, unafanikiwa. Wewe huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Unafikiri kwa nini? Mimi nitakiwa nikubariki, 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 nikubariki. Nikisema hutafanikiwa, ni kweli hutafanikiwa, si ni neno litokalo katika kinywa linazaa. Mimi natamka baraka kwenye ile kanisa, natamka baraka kwenye ile kanisa, natamka kufunguliwa ile kanisa, natamka neema kwenye ile kanisa, natamka milango ya baraka, naombea ushindi kwenye ile kanisa, naombea taifa kwenye ile kanisa, kila mahali unapotenda, natamka baraka kwa jina la Yesu, natamka baraka kwa jina la Yesu, natamka ushindi kwa jina la Yesu, natamka ushindi kwa jina la Yesu. Hey! Hakuna neno linalorudi bure. Kwa mtu asije akajivunia, nikawa nafunuliwa hiki kitu na Mungu, asije akajivunia kwamba si nilikutabiria wewe, si nilikutabiria. Akikutabiria mabaya, mama, yanakuwa kweli. Uwe na Mungu sana na kuitumia damu ya Yesu ipasavyo. Haleluya, kuyafuta. Na ndio maana uwe mtu wa kufutafuta sana maneno ya watu. Wapo wanaopita usiku, huu mji wa Mbeya watu wawe waharibifu, huu mji wa Mbeya watu wamjue shetani. Na ukiamuka kusudi la shetani waliosimamisha usiku nalishusha chini, nafuta kila kitu kwa damu. Nataka nikumbuke simama sawa sawa. Oh, kila unapopita unasema huyu ni mbaya sana, sio kwamba mbaya, kuna vitu vya watu wanaharibu. Haleluya. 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 Ongeza thamani. Ongeza thamani. Biblia inasema na waheshimu wanaoniheshimu. Na tunapoenda kupanda siku ya Jumapili, kuna somo ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa ajili ya Jumapili. Uwe makini, tutaenda kujifunza. Ingelikuwa hakuna mambo mengine tungetembea siku kadhaa, lakini sasa hakuna namna. Ndio maana hapo unaona nafanya kitu ambacho ni cha kukusaidia. Ukapande kwa wajane, kwa yatima, ukapande kwa ndugu wanaokuzunguka, ukapande kwa watu wengi wengi kwa ajili ya hilo. Tunapokuja kupanda hapa, tunapanda kama alama ya kusimamia pa kumkumbusha Bwana hapa. Nataka nikwambie hivi, ukiongeza thamani ya kitu chochote chochote, jinsi unavyokithamini na wengine wanakithamini. Mthamini Yesu huyo ambaye amekuokoa mpaka leo. Mthamini Yesu aliyekuokoa mpaka leo upo uzima. Ongeza thamani, ongeza thamani, vitu vyote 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 vitabaki. Hiyo ndio mafanikio. Vitu vyote vitabaki. Alafu visichukue nafasi sana kwenye maisha yako, acha kufanya kwa Bwana. Haleluya. Nilipokuwa naagiza vyombo vya muziki na mke wangu aliniambia, yani wewe, nilikuwa najenga nyumba moja nikawa nimeishia katikati, lakini naagiza vyombo vya zaidi ya milioni 20 pamoja na gari. Akaniambia, hivi wewe unaelewa vizuri wewe? Yaani naona ni kama nataka kufanya vitu ambavyo havieleweki. Haleluya. Anaponitazama na kunisikiliza, na watu wote wanapotazama na kunisikiliza, nataka nikwambie, ongeza thamani kwa Bwana, Bwana anakuinua. Na Mungu anapokupa vitu, endelea kushuka chini na kujinyenyekeza sana. Acha kujiinua, kujipa kiburi, vitu vyote vitabaki ni vya Bwana. Haleluya. Nikamwambia mke wangu, hivi vitu vyote vitabaki. Leo hii Mungu akija kunichukua, nitabaki na nani? Hivi kitu tunachokifanya ni cha milele, ni cha milele, ni cha milele. Akasema najua wewe mwenyewe. Nikaagiza. Haleluya. Nyumba haijaisha. Hivi sasa ndio nimehamia mwezi wa 8, nikiwa nafanya mkutano wa uangalizi, kulikuwa na ugeni mwingi. Nikasema tuhamie sasa kwenye nyumba mpya. Haleluya. Nini? Ukimthamini Mungu anakuthamini na kukuheshimu. Hii kazi unayoifanya ni njema Anza maisha. Haleluya. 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 Mnavyozidi kuongeza thamani kutoka kwenye madhabahu mliyopanda. Unapopanda hapa, Mungu anahakikisha kwamba unapokuwa hauumwi, hauendi hospitalini, watoto hawafeli, watoto hawagongwi. Wewe ulipo na ulinzi wa ajabu, unapanda tu. Unapozidi kupanda, Mungu anaachilia ulinzi wa elfu ya malaika. Unapata ajali, unatoka hivyo hivyo. Wanasema ni kama hakuwepo kwenye ajali ile, kumbe walikuwepo. Ni kama hajapita kwenye ile njia tuliyotega mtego. Bwana kumbe anashughulika. Unapopanda kwa Bwana, madhabahu inashughulika na yote unayopitia. Panda kwa Bwana. Wewe bado unayefanya mipango, Mungu akupe nguvu, uzima tele na kamati yote. Mungu naomba uzima, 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 ushindi, uzima. Endelea kupanda kwa Bwana. Haleluya. Mungu anahakikisha anakulinda kuliko unavyofikiri. Analinda watoto wako kama vifaranga vilindavyo na mama yao. Haleluya. Anakulinda, anakulinda. Na ninyi mliobeba kazi ya mtumishi, endelea kuomba. Mungu anaendelea kuwalinda. Si wewe tu na kazi yako, si kazi yako tu na wazazi wako, anahakikisha wewe msibani. Yaani misiba ya ovyo anaizuia. Anajua mwanangu hii sadaka naitaka kwenye madhabahu yangu ikatolewa nauli, anazuia hakuna, anazuia misiba, anazuia kifo, anazuia kupiga trip hospitalini. Haleluya. Endelea kupanda kwa Bwana. Endelea kupanda katika madhabahu. Mungu anakuona kwa sababu anaona unapanda, si nyumbani kwako, huendi nacho nyumbani. Anajua huyu mtu amejiteketeza. Wacha niachilie malaika wa ulinzi kutoka mbinguni kwa ajili ya mtu anayethamini. Endelea kumthamini Bwana. Haleluya, haleluya. Mambo muhimu ya kuzingatia. Haleluya. Endelea kuongeza thamani. Kitu kingine cha kukusaidia, Matendo ya Mitume 22 mstari wa 3. Matendo, natamani kuambia baadhi ya mambo mazuri kwa ajili ya safari ya utumishi katika mwaka huu 2025. Matendo ya Mitume 22 mstari ule wa 3, 22 mstari wa 3. Unajua nataka nikwambie kitu gani hapo? Kubali kuwa chini ya mtu, chini ya mlezi, chini ya watu. Yaani hiyo ni lazima ukubali. Hata rais mkuu kuna watu wanawasikiliza. Rais mkuu tu wa nchi kuna watu wanawasikiliza. Waziri mkuu tu kuna watu wanawasikiliza. Mtumishi pale yuko chini ya askofu pale. Mimi hapa mtume niko chini ya mlezi. Haleluya. Niko chini ya mlezi. Siwezi nikasema kwa sababu nikifanya haya yanafanyika nizidi kujitutumua. Na muinue Yesu, na shuka kwa wale walionilea, waliosema Bwana njia sahihi ni hii hapa. Lazima kuna watu walihubiri neno nikaamini, ndipo na mimi nikaanza kazi. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kushuka kukaa chini ya watu. Usipokuwa na mlezi, kazi unayofanya itaharibika, kwa maana utapata kusahihishwa. Haleluya. Kubali. Kwa hiyo katika kazi yoyote, hata kule ofisini, kubali kuwa chini ya mtu. Yaani kuwa chini ya mtu. Sisemi kuwa chini ya mtu kwa sababu hapo nikiingia kwenye somo hilo lina mambo mawili. Nikisema chini ya mtu tukasema kutawaliwa, kwa sababu kuna watu wamezaliwa kutawala tu. Yeye kutawaliwa kama kutawaliwa haiwezekani. Yeye ni kusimamia vitu vyake mwenyewe na kutawala. Sisemi kwamba hata wewe pia unahitaji kuwa na watu wa kukushauri. Hivyo vipo katika wale watu ambao wanasoma nafikiri wananielewa ninachosema hii. Kuna watu ambao wameumbiwa kutawaliwa tu. Yaani yeye unaosikubali sana kutawaliwa, japo nao wapo waliozaliwa hivyo. Hata angekuwa na vitu nataka tu chini ya kutawaliwa. Sisemi hivyo. Wako watu tukimpa milioni 10 ataimaliza tu kwa kahawa tu kutawaliwa. Hata ungefanya yaani yeye kutawaliwa ndio ndani yake. Yaani ni nani? Ndivyo alivyo special. Wako watu wenyewe. Lakini kuna watu hata kama hana kitu, yeye ni mtawala tu, yeye ni ndani yake. Yaani ni mtawala tu, mtawala. Yeye ni mtawala. Kwa hiyo hata akifika mahali anataka tawala. Lakini ninachotaka kuzungumza hiki ni hiki, kubali kuwa chini ya mtu. Mtume Paulo.
Sahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Yuko chini anawaambia watu mnatakiwa mlelewe, yaani kwamba mimi ni mwenyeji wa hapa na nililelewa kabisa, pamoja na kwamba na elimu yangu nililelewa. Haleluya! Kubali kulelewa. Ukishakubali kulelewa utafanya mambo makubwa sana, na neema ya Mungu inakuwa juu yako. Ukishakuwa na neema ya Mungu na unaisikia sauti ya Mungu, wote waliosikia sauti ya Mungu walishinda. Waliosikia sauti ya Mungu walishinda. Mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa anamsikiliza Mungu aliposema nenda kapigane vita na Farao, alishinda kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haikosei. Hakuna mtu anamshinda mtu anayesikia sauti ya Mungu. Haleluya! Sauti ya Mungu inapokuambia fanyeni jambo hili, mipango iliyopangwa inaposema tunaenda Zambia, yaani ni sauti ya Mungu imesema. Hata wakienda kule, wakifika tu wanaambia jamani, tuwasaidie kitu gani? Mnataka nini hapa? Kwa maana ni sauti ya nani? Ya Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Na mimi naomba mafanikio katika jina la Yesu. Naomba mfanikiwe katika jina la Yesu. Nitachangia shilingi 100,000 kwa ajili ya hiyo. Nitachangia shilingi 100,000. Mnapoenda mbarikiwe kabisa mnapoenda. Haleluya. Naitoa leo, sio kwamba ninakopa, naitoa leo hii. Haleluya. Ndio. Sio kasema labda mtumishi, nimekanyaga hapa lazima nipokee baraka. Kama nimeniambia utakapoingia na kupita, patapokea baraka. Hata nikipita tu kwenye nyumba yako napokea baraka. Ninaposema kwamba labda andikeni namba zangu za simu, ni mhitaji wa roho za watu na nafsi za watu. Baba yangu mchungaji, nateseka kwa ajili ya watu mimi. Watu nataka twende mbinguni, tusije tukatolewa bure. Paulo anasema nisije nikawa kukataliwa. Kwani nikiingia kwenye maombi nalia kwa ajili ya kanisa langu. Ninapotoa sadaka nataka niende mbinguni, tusije tukadaiwa bure. Nataka watu wabarikiwe na kumwona Baba. Haleluya, haleluya. Ni kwambie hivi, mimi ni mwana Yeriko, ni mwana Moravian, niliokoka kanisa la Moravian, nilianza kusali kanisa la Moravian, japo nilitoka huku kwenye makanisa mengine mengine ambako sasa nilikuwa sijui pa kushikilia ni wapi. Nilikuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Nilipokuja mjini kutafuta maisha, kumbe Mungu amenituma nije kuhubiri Injili. Nilipokuwa nikishindana naye, kama mlisikia kuna gari lilianguka pale mlimani, lilikuwa ni basi jekundu, lilikuwa ni la kwangu na nilikuwa ni mimi ndo nikiendesha. Lakini Mungu kama amekuita, hata kama wametuma silaha ya namna yote, anakuchukua tu. Mungu akawa amenitoa hivi, ameniweka hivi. Mimi gari naanguka kule, nasikia tu kiki kiki linagongana. Nataka nikwambie hivi, ninalia kwa ajili ya mtu mmoja. Niko tayari kuweka mkutano hata wa shilingi milioni 1, milioni 2, lakini muokoe mtu huyu mmoja tu, mbingu zinashangilia. Nilipokuwa nikija, nilifikiri natafuta ni maisha tu. Nilipofikiri natafuta ni maisha, kumbe nimekuja hapa kuna ajenda maalum. Nataka baba yangu usifanye kazi bure, mjue Yesu Kristo, na unapotumika tumika kwa unyenyekevu mama, tumika kwa unyenyekevu baba, uwe mwaminifu katika kila unalolifanya, uwe mwaminifu kwa Mungu na kwa watu, uwe mwaminifu kwa watumishi na kwa watoto, uwe mwaminifu katika safari nzima kuhakikisha watu wakitafuta upendo wote, kama mtumishi wa Mungu Danieli alipomtafuta Danieli, alikuwa amekamilika kwa Bwana, alikuwa na uvumilivu Danieli, alikuwa mvumilivu Danieli, hata wakamsingizia, akapambana na wanaomsingizia. Anasema mtapambana na madhabahu ya Bwana, wacha Bwana kupigania, usipambane na wale wanaokusingizia. Danieli Gari ya zamani na mapya ninauza, ya watu wanaotaka kuuza wananiona na wauzia, wanaotaka kuyanunua wananiona na wanunulia. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu anataka, nafasi hiyo ipo. Ikiwa una mtoto ambaye umeshindwa kwa kumpeleka na unajua ni mwanaume wa rika ya kwenda gereji, mlete, nitamchukua bure na sipana nitamnunulia. Na gari la kujia huko na magari yanayoenda Uyole Saranga, atakuwa anapanda anaposhuka, anapanda anapopandisha bure. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mtoto ambaye anajua ameshindwa, natoa ndio nasema, mwingine anasema sikuelewi. Yaani watu kuelewa ni kazi. Kuelewa ni kazi. Kanisa zima wakatoka watu watatu tu. Sasa hapa sijui kama hakuna hata mmoja, hata wa mjomba wako, hata wa shangazi, hata wa yaani nikasikitika. Yaani watu watatu kanisani na watu 400. Ninao pale wenyewe wanaendesha magari, wanajua ni kufanya kazi za ufundi. Nina gereji iko busy sana, natengeneza magari. Haleluya. Ndio nawaalika hivi, ikiwa kuna mtu tutaonana, namba ya simu iko kwa mchungaji. Haleluya. Ndio natoa, sio kwamba napita tu, kuna vitu ambavyo nataka nikugawie Mungu alichoweka juu yangu. Neema iliyoko juu yangu lazima nikugawie na wewe. Kama una mtoto wa shangazi, baba, ndio tunapanga hivyo. Mimi ndio napanga namna hiyo. Kama Mungu ameachilia neema kwangu, mimi kuna kitu ambacho naweza nikamvusha mtu mmoja na mkaribisha. Haleluya. Atapanda gari bure, kushuka, kupanda gari tunazo za kupandisha na kushuka Mbalizi. Utoe tu vitu hakuna kufanikiwa. Anaposema wapeni watu vitu ili ninyi mpewe vitu vingi, yaani hata pa kuweka pasiwepo. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kutoa vitu. Unapotoa vitu, Mungu ndio anakupa. Unapokuwa hutoi, Mungu anakuwa anajua. Hata ukiwa unaomba sana hapa kwamba naomba Mungu nibariki, Mungu anajua kwamba huyu sio mtoaji, huyu mwacha nimpite. Naenda kwa yule anayebariki sasa, unataka nini? Anakupa. Lakini kuna wengine sasa, nimeomba muda mrefu, Mungu anajua kila kitu. Anza kujitakasa na kutulia, Mungu aingilie kati. Unaposhindwa mwambie Mungu, mimi siwezaki, ninapoenda kutoa sadaka ya kupanda, ikashughulika na hii roho ya mtu, ikashughulika na hii roho inayoweza kuzuia majibu yangu mbele. Kuna majibu yanazuiliwa kwa sababu ya mimi mwenyewe. Ee mwanangu, naomba damu yako ipite initetee, damu yako iokoe, siwezi. Ninalotamani kulitenda najikuta silitendi, na ninalotamani kwamba nilikataa nakuta bila kulitenda. Haleluya. Mwambie Bwana shughulike. Lakini tunachoomba saa hii, Mungu aachilie neno kwa ajili ya kuyatekeleza haya yote. Naomba kanisa tusimame. Unaposema Mungu naomba rehema na neema, hiyo neema ndiyo itakayokusaidia kuyafanya haya yote. Haleluya. Neema ya Bwana ndiyo itakayosaidia kufanikisha yote katika maisha yako. Neema ya Mungu ikishuka ndiyo itakayokupigania yote katika maisha yako. Neema. Haleluya. Kwa hiyo tuombe neema ishuke kwenye kanisa hili. Ili tunapotaka kupanda siku ya Jumapili, tukapande tukiwa tumejaa na neema ya Mungu. Na hii neema iende pamoja na wewe. Iende pamoja na watoto wako huko uliko kama huko hapa. Neema ijae ndani ya hili kanisa. Neema tutakapofika sehemu ya kupanda, tuende tukiwa na nguvu za Mungu. Leo tunakwenda kusemesha neno, na ni Mungu amenipa neno kwa ajili ya kusemesha jambo litakalofanyika siku ya Jumapili. Tutapokwenda kupanda, tuwe tumetakasika. Haleluya, haleluya. Kila kitu kina maandalizi. Unapotaka kupanda lazima ulime kwanza, lazima ufyeke, lazima uchome, lazima uharibu vitu vingine. Yaani nyuma ya kitu kilichovunwa kuna gharama nyuma yake. Kubali kuingia gharama ambayo ni uvumilivu. Kubali kuingia gharama, lazima ujue kuna vitu vitaimarika, kuna vitu vitazoofika. Ukubaliane ya kwamba napoenda kufanya hili jambo, naomba Mungu ingilie kati. Napoenda kupanda, ukumbuke watoto wangu, familia yangu, wazazi wangu na ukoo wangu. Ukumbuke afya yangu mimi Baba ninapokutumikia. Naomba uikumbuke kupitia sadaka ya kupanda, uikumbuke madhabahu ya hili kanisa kupitia hii sadaka ya kupanda, ukumbuke barabara ya kutoka Tunduma mpaka Dar es Salaam. Unapoachilia sadaka ya kupanda, kumbuka hii foresti, wachungaji wazaliwe, mitume wazaliwe katika ushirika huu, watumishi wazaliwe.
Inua mikono yako juu tu baba, mama, inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba rehema na neema yako iwe juu yetu, neema yako, rehema zako juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya wazazi wetu, juu ya kaka zetu, juu ya dada zetu, rehema zako, neema yako juu ya maisha yetu, juu ya kanisa hili. Naomba neema, neema yako, neema yako ya kunisaidia, ya kunisaidia maishani mwangu, neema ya ushindi, neema ya ushindi, kila ninalopitia, kila ninalofanya, kila ninalopanga, naomba neema yako, naomba neema yako katika mipango yetu, mipango ya kanisa, tunaomba neema, mipango ya kanisa, mipango ya familia, mipango ya koo, mipango ya mji, mipango ya nchi, tunaomba neema, neema yako, neema yako, neema yako, tunaomba neema, tunaomba neema yako, tunaomba kupanda katika sadaka yetu siku ya Jumapili, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako ya kufunguliwa, fungua masikio yetu, tupate kusikia mafunguo yako, tupate kuona mafunguo yako, achia neema, achia neema, neema ya kumiliki mwaka huu, neema ya kumiliki mwaka huu, neema ya ushindi mwaka huu, neema ya kushinda mwaka huu, neema ya kuvuka mwaka huu, neema ya kuvuka, neema ya kuvuka, neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Tunaomba neema, neema ya kushinda, neema ya kushinda, kushinda vita kwa jina la Yesu, kushinda vita, kushinda mashambulizi, kushinda mitego kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa kwanza tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa pili tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa tatu tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa nne tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa sita tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa saba tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa nane tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa tisa tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa 10 tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa 11 tunaomba neema, neema ya ushindi. Mwezi wa 12 tunaomba neema, neema ya ushindi, neema, neema ya kuvuka, kila neema, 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 neema ya kushinda. Asante Yesu, najua unasikia.
Tulia hivi. Unaweza ukaomba maombi ya wewe mwenyewe, unatabiri, jitabirie. Leo ni Jumapili ya kwanza, tabiri kitu unachotaka. Ninakwambia kila unalotabiri linafanyika. Ametabiri na upanga huu, endelea kujitabiria. Tabiri uzima, tabiri ushindi, tabiri kuvuka, tabiri Yesu. Weka nguvu za Bwana kujitabiria. Tabiri leo, tabiri na tabiri neema, neema mahali hapo ambapo ulikuwa unashindwa kuvuka, naomba neema ya Bwana ikuvushe katika jina la Yeshua, kwa jina